Ya mwisho, Your Excellency, currently katika mitandao ya kijamii kuna term yenye iko popular sana from your part, wanasema bora usiguze mlima. Do you think that term imechangia to the situation yenye tumefika?
No. What bora usiguze mlima means, don't disturb the status quo. Because mzungu anasema, if it's working, don't fix it. You see, the Mount Kenya is a dormant volcano. I don't know whether you have done geography.
Yes.
And a dormant volcano stays, but it can erupt any time.
Anytime.
So you don't disturb it. You just let it stay. That's what it means. Bora usiguze mlima, because Mount Kenya is a dormant volcano. If you have done geography. And what a dormant volcano means is that it can erupt any time. So we are saying this mountain, because it is calm, these people of the mountain, they love President William Ruto. They voted for him to a man. They have their leader, Rigathi Gachagua. Why do you want to disturb a situation that works well for you? Even saa ile nilisema ile 17% ilipiga Raila, nikaanza kuunganisha ikuwe 100%.
What about
Nilisema vizuri sana, I want to bring the 100% behind President William Ruto. Why would anybody have a problem with that? So bora usiguse mlima literally means that Mount Kenya is a dormant volcano. Don't disturb it. Let it just stay the way it is, because it can erupt.
What about Yes. What about other mountains in Kenya?
Well, people, I go to Mount Kilimanjaro, and I have many relatives who live there.
Yes.
The MP for that area, Parashina, is my very good friend, na mimi pia niko na relatives huko. That is a good mountain also. Hata hii mlima Elgon ni yetu. Mimi hata nikiulizwa, when I was in Nyanza, huyu Junet in a cheeky manner, which is okay, akasema wako na milima yao kidogo kidogo wanataka kunipea bure. Nikasema hiyo milima kidogo na ile yangu na yote tuunganishe yote isiguzwe, tushikanishe milima yote, because I think the mountain has become very popular.
Yes.
So I think this mountain thing, if we can get all the mountains for the cohesion of the Kenyan nation, tutafute milima yote tuunganishe ikuwe Kenya nzima.
Yes. Asante sana.
Najua hatutarudi kesho hapa, pengine wakati mwingine ukitualika tutakuja, lakini kwa wakati huu Wakalenjin wanakusikiza katika vituo yote ya station ambayo tuko hapa leo, wanataka jambo moja kutoka Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Asante sana. Mimi nataka kuambia jamii ya Wakalenjin ninawapenda sana na niko na shukurani kubwa, mlinipatia nafasi nikakuwa naibu wa rais, na sitasahau maisha yangu. Hata ikitokea nini, hata tukikosana na viongozi, jamii ya Wakalenjin kwa kura zao kuongeza zile zetu na za Wakenya wengine, Rigathi Gachagua ni naibu wa rais wa Kenya, na hiyo iko katika historia. Number 2, ningeuliza watu wetu wote, jamii zote za Rift Valley, wasiweke hii siasa inaendelea maanani, wakosanie amani. Ningetaka kuambia jamii zote, watu ya Mlima Kenya wako pale, watu ya Wakalenjin wako pale, watu ya Bukusu wako pale, watu ya Kisii wako pale. All the communities in Rift Valley should live in peace.
Yes.
Na wasiingilie hizi siasa kwa sababu viongozi wanakosana, lakini sitaki raia hata siku moja, wananchi wa kawaida waingilie hii vita ya viongozi, kwa sababu hao lazima waishi pamoja. Ningetaka kuambia watu ya Rift Valley waendelee kuishi kwa amani, waendelee kupendana. Mimi nataka kuomba waoane na wazae watoto wengi, ndio tukue na jamii moja katika bonde la Ufa.
Asante.
Ya mwisho nikimalizia kabisa, nataka kuambia watu wetu, the Kalenjin community, kwa ile mapenzi mumenionyesha miaka hiyo yote, naomba kwa yale masaibu mimi napitia, mnipatie maombi, mniombee, mnikumbuke kwa maombi asubuhi saa 7 na jioni. Na mimi najua kwa sababu nyinyi jamii ya Wakalenjin mnapenda Mwenyezi Mungu na mnaomba sana, mimi najua Mwenyezi Mungu atasikiza maombi yenu.
Asante sana.